Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinatokea ni kwamba wakati maandamano yanaendelea ya Gen Z, ulikuwa ukionekana ushiriki, basi na wewe unashambuliwa. Ni kweli?
Yeah, very true. Wallahi hakuna mtu aliyekuwa anaepuka.
Ukionekana ushiriki tu.
Tulikuwa tunaita kusalimia. Like kusalimiwa, namba yako inawekwa kwenye Twitter ama kwenye platforms za social media, alafu watu wanakusalimia.
Mm, mm, mm,
So watu wanakuja, unakuta messages ni mingi, unakuta simu non-stop, huwezi hata tulia.
mm.
So watu ambao walikuwa wanasalimiwa, number one ni wanasiasa ambao walikuwa wanapiga kura kupitisha mswada wa fedha.
Wanasiasa. Mm, mm,
That's the finance bill, which was very controversial.
mm,
Alafu unakuta pia watu wengine ambao pia walikuwa wanasalimiwa sana ni celebrities ama public figures ambao walikuwa hawana msimamo.
mm, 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 mm.
Like hautuambia, are you supporting, are you against it, umesimama wapi?
Au vipi? Pande mwema mpande mnafiki.
Yeah.
Eh.
'Cause unakuta Wakenya sisi ni watu ambao number one tunajielewa na hatuna uoga na kitu chochote.
Mm, mm,
Kama kitu kiko sawa, kiko sawa. Kama hakiko sawa, kiko sawa.
mm,
The last time our former president Uhuru Kenyatta ilifikia point alitoa Twitter, alideactivate account yake, hakuwezana na Wakenya.
mm, mm. Baada ya kushambuliwa.
Yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nyinyi hamuogopi polisi, hamuogopi chochote.
Kitu ambacho tunaogopa ni ndoa na wanaume wanaogopa mimba.
Eh.
Kuambiwa yeah.
Wanaume wanaogopa kuambiwa
Sijaelewa umesema
Eh?
ujauzito.
Vitu ambavyo tunaviogopa, wadada wa Kenya tunavyoviogopa ni kushika mimba ama kuolewa.
wadada wa Kenya mnavyoviogopa au kuolewa, lakini hamuogopi polisi, hamuogopi chochote.
Yeah. Hatuogopi tear gas. Mimi mwenyewe tear gas naikula proper.
Ah, ushaipigwa bomu la machozi?
Unamwagiwa. Ah, wewe si Mkenya kama hujapigwa tear gas. Mimi nilikuwa hapo maandamano yote na ufupi wangu wote, mbio tu mbaya.
Eh, eh.
Alafu unakuta maandamano yako vitu tofauti tofauti.
Mm,
Kwa kuwa tunakuja na Bluetooth speaker, tuna dance kiasi kiasi.
mm. Yaani mnafungua Komasava huku mnaandamana.
Yeah. Tulikuwa sasa kule Kenya, the biggest song at the time ilikuwa inaitwa Kudade. I remember the last maandamano tulikuwa tuko Kudade, tunadudida.
Mm, mm.
Unakuta ndio hiyo tear gas ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kudadade wanadudida.
Eh. Afu huku mabomu yanarushwa.
Eh?
Mtu ana Bluetooth speaker.
Yeah. Mtu na Bluetooth speaker yake anakimbia, sisi ma MC tuko huko, wasanii wote walikuwa kule.
Eh, walishikamana eh.
Kwa kuwa unakuta si ati kwamba tuko against the government, tunataka tu mabadiliko ambayo yanamfavor mwananchi wa kawaida.
Mm, mm,
Mwananchi wa kawaida hataki kuteseka, na unakuta issues kama hizo zina affect pia the celebrities as well. So it's high time pia watu wana take control.
mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Safi sana.
Haya, wasichokiogopa wao, wanachokiogopa wao ni mimba
Ujauzito na nani na.
na kuolewa.
Na kuelewa.